Nimekutana na mzee ambaye anaitwa German Iron. Nafikiri tutapata simulizi zake zaidi.
Binti mmoja kutoka Sudani, maana Sudani wakuja binti wawili na mvulana mmoja. Mimi tangu kuzaliwa kwangu nilikuwa sijui mtu mweusi, na kwa sababu kwamba sio Watanzania ni weusi, kumbe sio Watanzania weupe. Wale watu ni weusi wa ajabu Rahman. Wakikaa pale utasema kwamba hivi yule ni sokwe ni mwanadamu, lakini maumbile yake safi kabisa, meno yake amejipanga misri ya lulu kama ni wazuri. Tukabakia 19. Tumekwenda kufika pole ya Ngerengere, ndiye akachoka mzungu mmoja, yeye akatangula Mbezi Beach kutusubiria. Kwa hiyo tulikwenda mpaka pale Chalinze. Kufika pale Chalinze kuna barabara inakwenda Arusha. Kufika kule mbele kuna ingine wasaa kwamba inakwenda Msakata, sijui Msata. Kabla hujavuka ile daraja la Ruvu, hapa kuna kijiji ndio tulipolala mara ya mwisho. Maana kutoka pale kufika Bagamoyo by saa 5:30 tulikuwa tumefika Msalabani. Kwa hiyo hapo ndio niliopewa jina naitwa German Iron, yani chuma cha Mjerumani. Na maana vijana kama hawa hata maziwa hayajaisha kwenye mdomo hawakufika. Kwa hiyo hata mwaka 2020 nilikuwa nimearifiwa na wazungu kutoka California na Canada, walikuwa nataka niwapelekea kutokea corona, hatukuondoka tena.
Mtanzania ambaye hakumbuki au hajui historia ya Dr. Livingstone, wewe unamwambia kwamba Dr. Livingstone ni nani? Hebu tufafanulie hasa kitu gani cha ajabu alikifanya hapa Tanzania mpaka sisi wa Tanzania tumkumbuke.
Naam, na maana
Mnaweka kumbukumbu zake, kuna kuwa na kumbukumbu hapa Tabora na huko Bagamoyo unaposema.
naam, mimi naweza kusema kwamba Dr. Livingstone alikuwa kwanza na mambo mawili makuu. Kwanza alikuwa ni mishonari, maana wao wenyewe waliandika kusema kwamba Dr. Livingstone had to preach Christianity, yani alifundisha dini. Pili, wakaandika kusema kwamba Dr. Livingstone fought hard against slave trade, yani alipigana dhidi ya biashara ya utumwa. Kwa hiyo hii nalo ni jambo la kuweza kumkumbuka kusema kwamba yeye alishawishi Waarabu waache biashara ya utumwa ili watu walime kahawa na pamba, ikiwa ni zao lingine lenye kuleta maslahi kuliko kwenda kuuza watu.
Aliwashawishi kwa njia gani? Anapigana nao au anafanya?
Hapana, alikuwa na wakonvinsi tu maneno tu Waarabu, kwa sababu unajua wakati ule mzungu alikuwa na silaha dhidi ya Mwarabu, na kuna wakati mwingine watumwa alikuwa anaweza kuwanunua na waachia uhuru. Wao wanajua kwamba wanaweza kufika makwao, wanarudi makwao. Wengine wanajua kama hawezi kufika makwao, wanaambatana naye. Ndio maana unakuta, unaona mama, ndio maana unakuta wengine aliambatana naye mpaka alivyokufa, na ndio maana walimbeba mwili wake kutoka Zambia hadi Bagamoyo, kwa sababu kwa ni wengi hawa watumishi kwa kutembea kulikuwa kuna safiri wote isipokuwa kwenye maziwa.
Kwa hiyo alikuwa kama mkombozi. Kwa kutembea, kulikuwa hakuna gari.
Magari hiyo gari imetengenezwa hivi sasa. Enzi hizo teknolojia ya mzungu kitu alichoanza kutengeneza ni meli, akizingatia dunia imezungukwa na maji. Hivyo vingine vyote vilikuwa baadaye. Sasa Bwana Stanley aliendelea na safari yake ya kuja Ujiji. Siku moja Bwana Stanley alipokuwa huko njiani, alikutana baadhi ya Waarabu kutoka Ujiji kwenda Bagamoyo. Akawaza kama muona mzungu, wakamjibu kusema kwamba baada ya siku 8 zilizopita kuna mzungu tumemwacha chini ya mti wa mwembe uliopo karibu na ziwa Tanganyika. Siku moja Livingstone alivyokuwa amepumzika hapa chini ya mti wa mwembe, wakati wa matatizo ya chakula, alikuwa anaumwa homa, anasubiri kifo kimkumbe. Miongoni mwa watumishi wake wakawa kwenye doria, walimuona mzungu anakuja bendera Marekani na msafara watu 10 beba mahitaji tele. Akaja mbio huku akipiga sauti kubwa akisema kwamba Mwingereza anakuja, Mwingereza anakuja, mzungu anakuja. Livingstone aliona mshangao mkubwa na moyo wake kuwa na shauku, akasimama hapa chini ya mti wa mwembe amuone ni nani anayekuja. Stanley aliwasili hapa tarehe 10 Novemba mwaka 1871 akamsalimu sawa kwamba Dr. David Livingstone, I presume. Maana yake akasema nahisi kuwa wewe ndiyo Livingstone. Katika mazungumzo yake Stanley alikuwa anajaribu kumshawishi Livingstone warudi Ulaya.
Livingstone akakataa, akasema kwamba mradi umepata mahitaji, nitaendelea kuvumbua nchi bado hazijavumbuliwa. Desemba mwishoni, baada ya Christmas, waliondoka hapa Ujiji kuelekea Tabora. Livingstone alibakia Tabora Kwihara, Stanley akaenda kwenda pwani kurudi Uingereza. Livingstone aliondoka Tabora Kwihara tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 1872 kuelekea kusini. Alivyofika kwa Chitambo, Zambia, alipatwa na ugonjwa wa malaria, hatimaye akawa amefariki. Alikufa tarehe 1 Mei mwaka 1873. Sasa kuna kitabu alicholetea mjukuu wake na Livingstone, Bwana Robert B. Livingstone. Kile kitabu kimeandikwa hivi: ilivyofika saa 5 ya usiku, wale watumishi wake waaminifu akina Chuma na Susi walikwenda kumwangalia kwenye tenti lake, wakutana amepiga magoti kwenye kitanda chake cha majani, wakahisi kusema kwamba labda anasali. Wakarudi katika nafasi zao. Ilivyofika asubuhi, warudi tena kumwangalia, wakutana bado amepiga magoti kwenye kitanda chake cha majani. Ndipo alipomsogelea na kumgusa ama kumpapasa, wakutana tayari amefariki. Hivyo kile kitabu kinasema kwamba inawezekana huenda ile saa 5 ya usiku alikuwa ameshafariki, lakini kwa vile kuthibitishwa juu ya hilo, vitabu vyote vikaandika kama kufa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1873. Sababu ndipo ibainika ama ilidhihirika kama Bwana Livingstone amefariki. Baada ya hapo walimfanyia operation, walimpasua, wakatoa moyo na utumbo, wakaweka ndani ya sanduku la chuma, ukazikwa hapo Chitambo, Zambia. Waliuzia chini ya mtu naitwa Mvule, Wanyanza wasaa kwamba mpundu. Wakachukua chumvi na viungo vinginevyo, maana waliandika salt and spices, yani kusema kwamba asali, vitunguu saumu, wakatiti mwili kusudi usharibike, wakaubeba maili 1500 kufika Bagamoyo. Wakati wamesha kufika, wakaupokea na kufanya mpango kusafirisha kwenda Zanzibar, wakaupakia ndani ya meli kwenda Uingereza. Mwili wa Livingstone uliwasili huko Uingereza tarehe 15 Aprili mwaka 1874. Baada ya siku 3 ulikwenda kuzikwa huko Westminster Abbey. Ni sehemu alipokuwa anazikia watu mashuhuri, na mizinga 21 ilipigwa kwa heshima Livingstone. Kuanzia kufa kwa Livingstone mpaka kuzaa kwake ilichukua karibuni ya mwaka mzima. Mwaka 1920 wakati wa ukoloni, mwembe huyu maarufu ulianza kuzeeka na kushindwa kutoa matunda. Kamishna aliyokuwa hapa Kigoma alimwandikia katibu mkuu wa Ikulu ya Dar es Salaam kuwa mti maarufu unaanza kuzeeka. Wao hawakutaka mwembe ufe, wakatoa fikra ya kusema kwamba wazungushe zege ya mawe kwenye mizizi alafu yale matawi ya pruni, lakini fikra hizo hazikufana kwa sababu wadudu waweka shimo chini ya mizizi na kuukausha kwa haraka. Baadaye walitoa fikra zingine, wakasema kwamba wachukue matawi kutokana na mwembe huyu maarufu ioteshwe miembe mingine. Waliotesha matawi 6, maana yalikufa, mawili ndio kama haya. Miembe hii imeoteshwa mwaka 1924. Marehemu baba wa taifa Nyerere akiwa miaka 2 amezaliwa. Mwembe huu ulipokufa uling'olewa ukakatwakatwa mavipande, yale magogo yakawa yamehifadhiwa. Mnara huu ulijengwa mwaka 1927 na mawe haya yaliyojenga huyu mnara yalichongwa kule Jericho, Jerusalem. Mwaka 1928 inasemekana kwamba hapa karibu na mwembe wa Livingstone Kulichimbuliwa chupa kubwa ilikuwa imejaa nyaraka zilizoandika Livingstone, zilikuwa na habari za zamani kuhusu namna Livingstone Stanley walipokutana hapa Ujiji. Habari hizi zilileta Captain Ondege aliyekuwa mkuu wa magereza na polisi wa huko London. Mwaka 1935 kuna pasta alikuwa ametoka kuja kuandaa waumini Tanganyika, alikuwa kwa Iringa. Alimwandikia kamishna wa kwa Kigoma akisema kwamba katika bango hii ya maombi, naomba unitumie kipande cha mtu huyo maarufu kitengenezwe kama ubao kwa ajili ya kuwekea Biblia kanisani kama kuazimisha kumbukumbu ya Dr. Livingstone. Kamishna kwa hapa Kigoma alikuwa gura mwembe huo likapelekwa huko Iringa. Mwengine aliomba kipande cha mtu huyu maarufu alikuwa ni msaidizi wa Askofu Magira aliyekuwa kwa Hegengo Muheza Tanga. Na mwengine aliomba kipande cha mtu huyu maarufu alikuwa ni pasta alikuwa Kongwa Mpwapwa Dodoma. Na wanajiografia wa Uingereza waliomba wapatiwe pande vingine kwa ajili ya kuwekea kumbukumbu ya Livingstone. Sababu ya kuja Livingstone Afrika, moja ilikuwa ni kuvumbua Afrika ama kupeleleza Afrika na kuchunguza mito na maziwa yake na kutafuta chanzo cha mto Nile. La pili ilikuwa ni kufungua milango za kibiashara na kufungua njia za Ukristo. Tatu ilikuwa ni kusimamisha biashara ya utumwa. Mwisho wao waliandika hivi: Finally, he suggested that Africa needed to be civilized and could be done only after had been colonized. This is the brief history about Dr. David Livingstone. Yani kwa ufupi, wazungu waliona sisi wa Afrika tukusarabika, wakaona ili tuweze kusarabika lazima tutawaliwe kwanza. Karibu kama una maswali.